Mpango wa serikali wa kuhakikisha kuwa huduma za afya zinawafikia Wakenya wote kwa bei nafuu unaendelea kushika kasi, na leo ilikuwa zamu ya kaunti ya Narok kuzindua mpango huo, ambapo naibu wa rais William Ruto, magavana na wabunge kadhaa walihudhuria. Akizungumza katika hafla hiyo, naibu wa rais amewakemea wanaoona kuwa kazi yake inahusu siasa za mwaka 2022, huku akisisitiza kuwa lengo lake la kuzunguka taifa ni kuanzisha miradi ya maendeleo na wala sio kampeni za 2022.
Na kama hii serikali yako na Uhuru Kenyatta itakuwa na legacy moja yenye itaguza kila mmoja, kila Mkenya, ni hii program ya Universal Health Coverage.
Wafugaji wa taifa la Kenya wakijua kwamba kupitia mbuzi moja unaweza ukapatia jamii yako bima ya afya, hii mambo ya universal healthcare itafika nyumbani kabla ya 2022.
Sasa familia inabidi wause ng'ombe yote, wanamaliza, wakimaliza ng'ombe wanauza mbuzi, alafu inabidi sasa wause shamba. Kwa hivyo gharama hospitali imeleta umaskini kwa familia zingine katika kaunti hii.
Nafasi ya sasa ni nafasi ya kufanya kazi ya wananchi, hiyo ya barabara, hiyo ya maji nimesema hapa, hiyo ya hospitali iko pale, ile maneno ya NHIF tuko nayo hapa ya kuzalisha chakula. Hiyo ndio kazi ya saa hizi.